Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa fadhila zake na kwa utukufu wake. Leo tena ndugu zangu tunakumbushana swala zima la malezi ya watoto. Na nembo ya mada yetu ya leo itapita kwa jinsi gani watoto wanavyopata tabu. Umeona madhara yanayowakuta watoto pindi wazazi wanapokuwa wameachana. Nembo ya talaka inamhusu nini mtoto? Watu wamenipigia sana simu wanauliza, Ukhty Raya, tunaomba uendelee kutueleza madhara yanayokuta watoto. Mimi ninajua kwa sababu mimi ni mama mlezi, ndugu zangu katika imani. Ifikie hatua tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna maisha baada ya kufa. Tutakapokufa tutakwenda kumwambia nini Mola wetu? Itakapofikia hatua tunaacha kuwalea watoto kwa wema, tutakutana na Mola wetu, tutamwambia kitu gani? Mimi napenda kuelezea madhara yanayokuta watoto. Jambo la kwanza, wazazi wanapokuwa wameachana, baba na mama, nitaelezea machache yanayowakuta watoto. Jambo la kwanza ambalo linakuta madhila makubwa kwa watoto pindi pale wazazi wanapoachana. Wanapokuwa wazazi wameachana, umeona watoto wanapata tabu sana. Mama atakwenda kuolewa na mwanaume mwingine, sawa? Atakapoenda kuolewa na mwanaume mwingine, yule baba hataki wale watoto, sawa? Halafu na baba naye atakwenda kuoa mwanamke mwingine, na yule mama naye pia hataki watoto wale ambao wewe umetafuta na huyu mwanamke, sawa? Kwa hivyo inafikia hatua we baba na we mama mnapokuwa tayari mmeachana, tengenezeni muamala mzuri wa kulea watoto wenu, kwa sababu nyinyi ndio mmewatafuta, halafu nyinyi ndio mnasubutu kuwadhulumu watoto na kuwanyanyasa watoto. Mnacho cha kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lengo la nyinyi kutafutana na lengo la nyinyi kuishi pamoja, Mungu akawaruzuku watoto, ifikie hatua watoto wale muwalee kwa wema. Lakini leo hii imefikia hatua watoto hawalei kwa wema, watoto hawapati haki zao za kimsingi. Umeona, watoto wanadhalilika. Mtakapokuwa tayari mmeshawaacha, mnapeleka kwa bibi zao vijijini huko. Bibi naye unakutana naye, bibi naye yupo kwenye kikundi cha wachawi. Bibi anamuingiza mtoto kwenye uchawi. Kwa hiyo tunajikuta watoto tumewatengenezea madhuluma makubwa sana. Mimi katika kanuni yangu, kwa kuwa mimi ni kazi yangu na ni fani yangu kulea watoto, nilichojifunza mimi, wazazi wanapokuwa wametengana, watoto ndio wanapata misukosuko. Ifikie hatua mimi na wewe tukae tulee watoto wetu, kwa sababu mimi na wewe ndio tumewatafuta. Sasa vipi wewe ukawatelekeza watoto? Vipi ukawaacha watoto? Leo mpaka watoto wanakuja kulelewa kwenye vituo vya mayatima. Leo watoto tunawatengenezea mabanda ya kuwalea. Hebu tuweni na huruma ndugu zangu. Tuweni na huruma pale mpenzi wako unapomlazimisha nizalie mtoto, nizalie mtoto. Muombe Mungu tujalie, wengine mpaka mnakunywa dawa za kutafuta watoto. Lakini mwisho wa siku watoto hawa mnawadhalilisha. Watoto hawa mnawanyanyasa. Na yaongea haya, anayesababisha mkubwa mno, chanzo cha sosi ni baba. Anapokuwa tayari amemwacha huyu mwanamke, mwanamke huyu anakuwa ameshapoteza channel kabisa. Haelewi nini cha kufanya. Anaona bora amsaliti mtoto wake. Umeona? Naongea haya kwa kuwa nina ushahidi. Nakutana na wamama wengi wanaletea malalamiko mimi. Kwa sababu mimi ni mama wa jamii na ni mama ambaye analea mayatima na wenye mazingira magumu. Kwa hivyo nakutana na hivi vitu. Kuna kisa kimoja ningependa nikwambie ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji. Hichi kisa kilinitoa mimi machozi. Umeona? Huyu mwanamama ameolewa. Kaolewa bado binti mdogo sana. Tena ameachishwa shule. Amemwambia mimi usiendelee kusoma. Alikuwa amefaulu masomo yake, akaambia usiendelee kusoma, mimi nitakuoa, nitakuendeleza. Yule binti kakubali, kaolewa. Baada ya kuolewa, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata watoto wanne. Alipata watoto wanne. Umeona? Nyuma huyu mwanaume alikuwa alizaa mtoto na mwanamke mwingine. Akaletewa yule binti aje amlee. Alipokuwa anamlea amekuwa mkubwa. Umeona? Baada ya kuwa mkubwa yule mtoto sasa alikuwa ni wa kiume. Akaanza kuwafanyia mchezo mbaya wale watoto wa huyu mama ambaye yeye ni mama yake, ambaye mke wa baba yake. Alipokuwa akiwafanyia yale matukio, mama akamwambia baba, unaona huyu kijana anafanya matukio kama haya. Baada ya kumwambia baba akawa ni mtata katika hilo. Umeona? Na baba huyo akawa anamsugua yule dada. Umeona? Ndani ya nyumba hiyo hiyo wanakuja wadogo wa huyo dada, Yule bwana ndo anafanya wanawake zake, lakini mke kama mke hampi haki zake za kisheria. Lakini wanakuja wasichana wa kazi, sawa, anafanya ndo wanawake zake, majirani ndo anafanya ndo wanawake zake, sawa. Sasa hii imekuwa ni dhulma. Yule dada imebidi atoroke katika ndoa yake, umeona? Akasema mimi bora nijiue, sawa. Imefikia hatua kwamba bora mimi nijiue, lakini bahati nzuri alipepesuka akafika kwangu, kasikia mawaidha yangu, akanitafuta, akaja, nikawa namuelewesha, utakapojiua unaidhulumu nafsi yako. Mimi nakushauri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe wala haina haja ya kujiua. Muombe Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye Allah ndio bingwa na yeye Allah ndio mjuzi wa kila jambo. Mwenyezi Mungu atakufanikisha mambo yako na atakufanyia wepesi wa kila jambo. Kwa hivyo wala usijali, la takhafu wala tahzan, inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali, hasahau wala asinzii. Na dhulma yote unaifanya utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hebu imagine, ameondoka, ameacha watoto, amewatelekeza watoto, analia, naambia watoto wote nimewaacha, sababu nilipomwambia mimi anipe watoto wangu, ameninyima watoto wangu. Watoto wangu wanafanyiwa madhila, watoto wangu wanadhalilika, mimi hapa nilipo sijui pa kwenda. Nimechanganyikiwa kabisa, sijui nifanye nini. Solution ni bora nijiue. Sasa ewe baba yangu, ewe kaka yangu, ewe mjomba wangu, fikiria mara mbili mbili. Unapomuacha mwanamke, angalia watoto. Tazama watoto kaka yangu, utakwenda kuungua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawana hukumu yoyote. Na ikifikia hatua huyu mwanamke muonee huruma, mpangie nyumba, au mwekee kwenye nyumba yoyote ile, ili mradi apate astirika, atulize akili yake. Mhudumie, endelee kulea watoto. Kuwa na huruma, kwa sababu utakapomhudumia huyu, mwanzo alikuwa ni mpenzi wako, alikuwa ni mtu ambaye unampenda. Ifikie hatua sasa muonee huruma mwanamke huyu ili aweze kutuliza akili yake. Sasa anakwenda hajui afanye nini, anasema nimekwenda mpaka kwa waganga. Ndio haya kila siku mimi nasema, wa baba mnasababisha tupate watoto wa mitaani, tupate wanawake washirikina. Anaona bora niende kwa mganga nitanusurika. Mganga akamwambia lete dawa, lete pesa nikutengenezee dawa, amani itakuwepo katika nafsi yako. Umeona? Lakini yule dada kwa kuwa tayari naye ana hofu ya Mungu, anajua nikifanya ushirikina mimi nitaenda kuunguzwa, akaona hapana, hebu nitafute walionizidi mimi elimu, nikae nao chini niwafahamishe hili. Kwa hivyo mimi nasaha zangu nikaa nimemwambia, ewe ndugu yangu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio bingwa wa mabingwa. Allah halali, hasahau wala asinzii, na Mwenyezi Mungu atakulipa katika hilo. Na uombe dua Mwenyezi Mungu afanye pesa watoto wako, Mungu atawakuza. Amekuwa Nabiillahi Musa alayhi salam, wamekuwa manabii kwenye misukosuko, hata naye atakuwa. Kwa hivyo kaka yangu katika imani, mimi dada yako, tumeamua kuongea hivi kwa sababu mashekhe wameongea sana, maustadhati wameongea sana. Ifikie hatua sasa hivi tuongee lugha za kuelewana. Ifikie hatua tuongee lugha za kuelewana. Kwa hivyo kwa kuwa sisi ni Watanzania na tunaelewana, sisi wote ni walezi. Hebu imagine tusifikie hatua sasa ikafikia watoto tukawadhalilisha. Tutaenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ifikie hatua mtoto Mungu anamfanikisha maisha, unaanza huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu. Mtoto akikataa, unaanza kumtangaza mtoto wangu amenikataa. Kwa hiyo ifikie hatua tuwape mapenzi watoto wetu. Mimi na wewe mapenzi yamekwisha, basi watoto wetu tuwape mapenzi. Ninaletea watoto kutoka sehemu mbalimbali, ninakutana na changamoto mbalimbali. Na wakishabwagwa hapa, mtoto anakuwa hajui baba, hajui mama, hajui mjomba, hajui shangazi. Kesho na kesho kutwa maisha yake yamekuwa mazuri, ukajitokeza ukajifanya wewe ndio babake, wewe ndio mamake, mtoto hatakupenda. Kwa hivyo nasaha zangu mimi kama dada yenu Ukhty Raya, nawaomba ndugu zangu, pindi mnapoachana watoto walelewe. Madhara makubwa yanawakuta watoto. Utakuta watoto wezi, Watoto utakuta wanafanya matukio ya ajabu ajabu. Sio amri yao, wamekosa chaneli. Sio kila mtoto aliyekuwa barabarani, sio kila mtoto aliyekuwa barabarani ana madhila, Yaani huyo mtoto ana madhila makubwa. Ukikaa chini ukamuuliza, ana mambo makubwa nyuma yake. Watoto wadogo tunawapa mamizigo makubwa. Mimi nina uzoefu wa watoto, sijaanza kulea jana wala juzi. Nalea watoto hawa, nakutana na watoto wa design mbalimbali, Hususan watoto wanafanyiwa matukio mabaya wakiwa wadogo bado, tunawaathiri kisaikolojia. Ewe ndugu yangu unayenisikiliza, muogope Mola wako, muogope Mola wako, ujue iko siku kuna maisha baada ya kufa. Na ukitaka kulijua hili, muangalie marehemu bibi yako na marehemu bibi yako wako wapi, wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi hata na wewe utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, na utakapokutana na Mola wako utamwambia umelea vipi familia yako. Usisherekee tu yale mapenzi ya mwanzo na kustarehe pale Mungu anakuruzuku mtoto, alafu mtoto huyo unakuja unamsaliti. Kuna watu mpaka wanakufa wanaenda mbele ya Mungu hawana mtoto hata mmoja. Leo mpata bahati ya kuitwa baba, mpata bahati ya kuitwa mama. Hebu tutazameni watoto, tusiwatupe watoto.
Hizi ni nasaha zangu mimi dada yenu katika imani, Ukhty Raya, nimependa niwakumbushe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.